Kwa majina naitwa Francis Stefano. Karibu ni kipindi chetu cha Tangaza Nasi, na leo hii tumemtembelea kijana mwenzetu ambaye amepiga hatua moja kwenda hatua nyingine, na hapa tupo ofisini kwake, na hii ni saluni. Kabla ya yote, tungependa ama ajitambulishe yeye ni nani, jina lake. Karibu kaka.
Kwa jina naitwa Raphael au naitwa Raf Busy. So mimi niko naishi Mbezi. Mimi ni kijana mdogo tena mdogo tu, ila kulingana na maisha pambano, tumepambana maisha, tumehangaika, tumekutana na kila aina ya vitu. Mungu kanijalia inshallah na ofisi yangu kama hii. Basi mimi nachopenda kusema kwamba vijana wenzangu tuhangaike, tutafute maisha, tusiogope maisha. Tujaribu kufanya kila kinachowezekana, lakini ubaya tu kuiba. Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Then mimi nimefanikiwa kidogo, kwa hiyo mimi ninachoshukuru ni kwamba nilipohitaji nimefika, lakini ingawa bado sijafika, ila kwa hapa nilipofika nashukuru Mungu nimefika. Vile vile nashukuru kwa ndugu yangu kuja kunitembelea kwenye ofisi yangu hii ambayo inaitwa GFM Barber Shop.
GFM Barber Shop.
Ehe, nashukuru sana kwa kunitembelea ndugu yangu na namshukuru sana. Mungu ambariki sana. Kingine nilikuwa nahitaji sana sapoti zenu. Sapoti zenu ndio kila kitu katika ofisi yangu. Bila nyie mimi siwezi. Nyinyi ndio wa kunisapoti. Mtaponisapoti mimi na mimi nitaweza kuwasapoti vijana wengine. Kwa sababu si kama nitakuwa ofisi moja tu, hapana. Malengo ni mengi ya kufungua ofisi tofauti tofauti na kuajiri vijana tofauti tofauti tuweze kujikwamua na haya maisha yetu. Ni hivyo.
Okay, hii ni G Barber Shop. Kama tulivyomsikia kijana mwenzetu amesema anahitaji support yako ili biashara yake ikue, na biashara yake ikikua maana yake ataajiri wengine pia. Na katika saluni yako hii ya G Barber Shop ni huduma gani ambazo unazitoa?
Saluni yetu tunatoa scrubbing, tunaweka wevu, tunaweka blacking, tunaweka facial, tunapiga hapa. Yaani asilimia huduma zote zinapatikana hapa.
Okay. Hapa ni huduma zote zinapatikana kama ulivyomsikia.
Nahitaji mdada ambaye anajielewa, ambaye anajua maisha ni nini, ambaye anafahamu umuhimu wa kazi. Niweze kufanya naye kazi hapa. Hapa nafasi ipo wazi. Nahitaji mdada mmoja ambaye anaweza kufanya kazi, atakuwa serious na kazi, basi tutafika mbali, tutafika malengo na atafika kama mimi nilipofika. Yeah.
Huyu ni kijana mwenzetu amefanikiwa kupitia ofisi yake hii ya saluni, na anasema kwamba anamhitaji mdada ambaye yuko tayari kufanya kazi ya nini?
Ya saluni, scrubbing.
Ya scrubbing, kuscrub wateja. Kama mdada ambaye upo na uko tayari kufanya kazi huko nyumbani, huna ajira yoyote, basi hii ni fursa yako pia. Kupata mawasiliano zaidi, piga simu namba ambazo ziko chini hapo. Lakini pia usisahau hii ni G Barber Shop, ipo Kinyerezi. Ukishuka Mbezi unapanda gari za kuja Kinyerezi, ama piga simu kwa huduma bora kabisa kabisa kabisa, huduma safi. Lakini pia usisahau kwamba kijana, kwa kupitia saluni hii mwenzetu amenunua kiwanja na yupo kwenye ujenzi na familia pia. Hivyo usikate tamaa. Mimi na wewe tupaswe kukata tamaa, tusonge mbele mbele. Unawaambia nini vijana? Unawaambia nini vijana ambao wamekata tamaa?
Mimi naambia, unajua vijana wengi sana wako hivi kwamba mtu unaweza ukataka kufanya jambo lakini ukashangaa mtu akakwambia kwamba wewe huwezi. Lakini pasipo kujua na wewe unalikatisha tamaa lile jambo. Kwanza unatakiwa ulifanye lile jambo, usiogope, kwa sababu mtu kuongea huwezi kumzuia mtu asiongee. Mtu anaweza kuongea anachojisikia. Lakini fanya kile kitu ambacho unachoona kwako kina umuhimu, ambacho kwako kitakupa manufaa. Kifanye. Sawa? Kwa sababu vijana sisi tulivyo, hakuna mtu anayependa mafanikio ya mwenzake. Kila mtu akiona mwenzake anataka kufika pale anataka mvute arudi nyuma. So vijana mimi nawashauri kwamba mpambane, msiogope maisha, msiogope kufanya. Unapotaka fanya, fanya, Mungu atakupatia. Lakini no, usiibe vijana. Kuwa mwaminifu katika kazi, jenga uaminifu na watu, ongea na watu vizuri, basi utafika unapotaka.
Asante sana kwa ushauri mzuri ndugu yangu. Nafikiri kijana unaitazama muda huu umepata kitu kizuri cha kusaidia. Hivyo basi tuonane Jumatatu nyingine tena katika kipindi cha Tangaza Nasi. Lakini pia kama una biashara yako na unahitaji kutangaza, basi unaweza kutafuta ama kupigia simu hiyo hapo chini Si mwingine ni mimi mtangazaji wako Francis Stefano, Francis Mwindi ama semaji la jimbo, nikiwa na ndugu yangu hapa ambaye anamiliki saluni ya G Barber Shop Kinyerezi. Kwa huduma bora kabisa kabisa utapata hapa G Barber Shop.